Chanzo kikubwa cha mafuriko ni kuzuia miundombinu ya maji kupita yale hususan ya mvua, na ni kisababishi kikubwa sana mambo ya taka, shughuli za kutokuhifadhi taka na kuzikusanya mahali husika kusababisha kuziba katika mifereji na njia zile za maji za asili, mito na vijito, na husababisha mafuriko. Hivyo basi tuna wajibu wetu sote kuhakikisha kuwa tunaweka mazingira safi na salama ili kuepusha mafuriko na milipuko ya magonjwa ambayo yanaweza kuturudisha nyuma jitihada zetu katika ujenzi wa taifa letu. Kwa mnasaba huo, Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira nchini NEMC tunawatahadharisha wananchi kujiepusha kwa namna yoyote ile na vitendo vyenye kuchangia uharibifu wa mazingira kwa kuzingatia masuala kadhaa ikiwepo pamoja na ya kwanza, kuendelea kufuatilia kwa karibu taarifa za hali ya hewa zinazotolewa na mamlaka yetu ya hali ya hewa ili kuwa na tahadhari na maeneo yenye viashiria vya hatarishi. Pili, kuchukua tahadhari ya kuepuka maeneo ya fukwe za bahari ikiwa ni pamoja na miamba ya miziwa au mwambao ya maziwa na mito ili kujinusuru na mafuriko na athari zinazoweza kujitokeza. Tatu, kwa wale wanaoishi kwenye maeneo ya kando za milima au miinuko mikali kuchukua tahadhari ili kuepukana na athari za maporomoko ya ardhi ambayo yanaweza yakajitokeza. Kwa kuzingatia pia sheria ya mazingira na usimamizi wa maafa sura namba 242 ambayo inawataka mamlaka za serikali za mitaa kufuatilia usimamizi wa mazingira na majanga katika maeneo ya karibu ya uchimbaji wa madini na vifusi ili kuhakikisha jamii husika inakuwa salama na majanga yanayoweza kujitokeza kwenye maeneo hayo. Pia tunatoa rai kwa mamlaka husika kuzingatia sheria ya mazingira katika kuhakikisha udhibiti wa taka ngumu ili zisizagae na kuingia katika miundombinu ya maji taka na safi. Tunatoa pia wito kwa serikali za mitaa kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali na wadau wa mazingira na jamii kwa ujumla kuhakikisha kwanza miundombinu ya kupitisha maji safi na taka iko sawa, iko safi ili kuwezesha maji ya mvua yaweze kutiririka katika maeneo husika na kuelekea yanapotakikana yaelekee. Pili, kutoa elimu kwa wananchi katika kuhifadhi mazingira kwa ujumla wake. Tatu, tunatoa wito kuwa na miundombinu ya uvunaji wa maji haya ya mvua. Na nne, ujenzi uzingatie jiografia ya eneo husika. Utakuta katika maeneo mengi hususan ya mijini tunatengeneza pavings siku hizi, ardhi inakosa kufyonza maji yale ya mvua, kwa hiyo yanasababisha mafuriko, au tunajikuta tunaweka mauzio makubwa ambayo hayaweki nafasi ya maji kuweza kutiririka, au tunajenga barabara zetu bila kuweka mifumo ya maji na miundombinu ya maji kuweza kupita, kwa hiyo maji yanakuwa yanazagaa na yanakuwa yanakuwa na wingi zaidi.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.